Sio lazima kwamba wengine wamezoea ati ukiwa ODM lazima uwe upinzani. Hiyo ni uongo. Na hata wenzangu wale tulikuwa nao chama cha KANU, nani aliambia ati KANU ilikuwa ni lazima ikae upinzani? Si KANU ilitawala hii nchi miaka mingi. Sasa mimi niko ndani ya serikali na sirudi. Watu wa Tiaty, mmekubali tuingie serikali? Mmekubali tuingie UDA? Mmekubali tuingie UDA? Hebu nione UDA kwa mkono. UDA, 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 UDA. Sasa hii ni message kwa sababu kuna kiti naona inang'ang'aniwa hivi karibuni. Wale wanataka kiti ya senator. Nimeona Bwana Chemitei hapa na wakili na wengine. Message kutoka Tiaty, sikiza leo. Kiti cha UDA, kiti cha senator ya Baringo itaenda na chama cha UDA. Sasa nyinyi mjipange kwa nomination. Wewe Chemitei, wewe wakili, wale wengine akina Tobole, sijui kina nani, wao wengine wote wenye wanang'ang'ana. Nyinyi mjipangie katika UDA. Ile mtu tutapatia kiti cha senator, tutapatia yeye mwenye ako chama cha UDA. Kama hauko ndani ya UDA, potea. Wachame kwa lenyoni? Muko na mimi namna hiyo? Muko na mimi namna hiyo? Tuko hapo. Na msiniletee story ya ati oh lao miji nyolo miji kuna mtu lao gine babonya gine no. Bas mimi nimemaliza, nimechukua muda, lakini kwa ruhusa yako wacha niseme tu mheshimiwa, asante kwa sababu umeniletea wajumbe. Naona mbele yangu hapa kuna wajumbe tele pamoja na principal secretary wako Bwana Kimtai. Sasa nataka mtengeneze mkono, tupigie mkono wajumbe, si ndio? Haya, kabla na watakuja ni mkono tu, wacha niwatambue. Nikiangalia kulia kwangu kuna mjumbe anaitwa John Bwire kutoka Taveta. Mheshimiwa Bwire, unasimama mbele kidogo hivi ndio wakuone, mbele hivyo. Rapo kine John Wajar. Nyuma yangu kuna mheshimiwa anaitwa Ali Wario kutoka Tana River. Jambo la pili, mimi nataka nikutume kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie Mheshimiwa Rais tunampenda. Mwambie Mheshimiwa Rais tutamshikilia. Na mimi ni mmoja wao. Vile wewe ni mcheshi, vile wewe ni dume upande ile, mimi pia ni dume ya hii kijiji hii inaitwa Tiaty. Na vile tumeamua, unajua wewe Mheshimiwa Ali Hassan Joho, tulikuwa na wewe kwenye upande ule mwingine. Sasa tuko ndani ya serikali. Kama baba angekuwa rais, ungekuwa waziri vile uko waziri sasa hivi. Kwa hivyo hakuna, there is nothing, hakuna bendera ambayo iko na sijui kitu gani. Bendera ni bendera, au sio? Sasa wewe tafadhali, wewe ni wa chama cha ODM. There are some retrogressive forces in ODM ambao wanafikiria chama cha ODM ni lazima kiwe upinzani. Nani aliwaroga? Watu wa ODM wakiongozwa na wewe, the progressive forces of ODM, you must take charge and lead ODM into government from when you joined, moving forward 27, 32 baada ya Rais Ruto. Wewe ujipange ndugu yangu. Sio lazima kwamba wengine wamezoea ati ukiwa ODM lazima uwe upinzani. Hiyo ni uongo. Na hata wenzangu wale tulikuwa nao chama cha KANU, nani aliambia ati KANU ilikuwa ni lazima ikae upinzani? Si KANU ilitawala hii nchi miaka mingi. Sasa mimi niko ndani ya serikali na sirudi. Watu wa Tiaty, mmekubali tuingie serikali?
Mmekubali tuingie UDA? Mmekubali tuingie UDA? Hebu nione UDA kwa mkono. UDA, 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 UDA. Sasa hii ni message kwa sababu kuna kiti naona inang'ang'aniwa hivi karibuni. Wale wanataka kiti ya senator. Nimeona Bwana Chemitei hapa na wakili na wengine. Message kutoka Tiaty, sikiza leo. Kiti cha UDA, kiti cha senator ya Baringo itaenda na chama cha UDA. Sasa nyinyi mjipange kwa nomination. Wewe Chemitei, wewe wakili, wale wengine akina Tobole, sijui kina nani, wao wengine wote wenye wanang'ang'ana. Nyinyi mjipangie katika UDA. Ile mtu tutapatia kiti cha senator, tutapatia yeye mwenye ako chama cha UDA. Kama hauko ndani ya UDA, potea. Wachame kwa lenyoni? Muko na mimi namna hiyo? Muko na mimi namna hiyo? Tuko hapo. Na msiniletee story ya ati oh lao miji nyolo miji kuna mtu lao gine babonya gine no. Bas, mimi nimemaliza, nimechukua muda, lakini kwa ruhusa yako wacha niseme tu mheshimiwa, asante kwa sababu umeniletea wajumbe. Naona mbele yangu hapa kuna wajumbe tele pamoja na principal secretary wako Bwana Kimtai. Sasa nataka mtengeneze mkono, tupigie mkono wajumbe, si ndio? Haya, kabla na watakuja ni mkono tu, wacha niwatambue. Nikiangalia kulia kwangu kuna mjumbe anaitwa John Bwire kutoka Taveta. Mheshimiwa Bwire, unasimama mbele kidogo hivi ndio wakuone, mbele hivyo. Rapo kine John Wajar. Nyuma yangu kuna mheshimiwa anaitwa Ali Wario kutoka Tana River.